Yes, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ni Pastor Melvin na namshukuru Mungu, na hii ni episode ya pili tunapoendelea, na najua utabarikiwa. Na kabla ya lolote ningependa niombe, alafu tutaendelea. Baba, nakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Thank you Holy Spirit of God. Ninapoenda kufundisha neno lako, naomba utusaidie huyu ambaye ananisikiliza akaelewe, akajue kweli, ili kweli kamweke huru. Nami Roho Mtakatifu nitumie kama chombo katika jina la Yesu Kristo, nisinene yaliyo yangu bali ninene yaliyo yako. Katika jina la Yesu Kristo naomba yote nikiwa nimeamini. Amen. Yes, once more it's Pastor Melvin, na namshukuru Mungu kwa sababu wengi wanasaidika na jumbe hizi, na neno lazima litaendelea. Na you shall know the truth and the truth shall set you free. Nimekuwa nafundisha kuhusu the kingdom of God, and this is part 2, the kingdom of God. Na mwanzo tulijifunza about what the kingdom of God is, na ningependa kuendelea, sitaki kurudi nyuma, na najua utabarikiwa. Kile ningekuomba wapendwa, make sure you subscribe, you like and you share, and God will bless you, so that as many people as possible tuwafikishie huu ujumbe ili wakasaidike. Wengi wamepotea, wengi wameingia kwenye mitego ya kishetani wapendwa, and the only way it is when you share with them these messages, kuna mtu itamsaidia tu. Even if you can't preach, you don't preach, you can send this message kwa mtu umfikie, na wewe ndio utakuwa umefanya hiyo kazi. That is how we spread the gospel of Christ. Na hata wewe unayenisikia, make sure utasikia hili neno and you apply it, utaona change kwa maisha yako. So let us continue. We are learning about the kingdom of God. Tulikuwa tumesoma Matthew chapter 6 verse 25. Pale Yesu alikuwa anasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu. Msisumbukie maisha yenu. Wengi wako katika sehemu ya kusumbukia maisha yao. Wanasumbukia wakitafuta msaada. Unajua mtu ambaye anasumbuka ni mtu ambaye amekosa njia. Na una mtu anakosaga njia wakati ambapo umemwacha Mungu wapendwa. Haujuagi utafanya nini? Kwa sababu God, huyu ndio hope, huyu ndio tumaini ya maisha. Watu wanaingia kujishughulisha na mambo mengine. They are too busy. Haimaanishi ati watu wasifanye kazi, sio hivyo namaanisha. Namaanisha mtu anang'ang'ana. Unajua kuna tofauti ya kushughulika na kusumbuka. Kusumbuka huwezi hata pata usingizi. You don't have peace. Mpaka ni depression na ulcers ndio zinakumaliza. Unajua wakati unakosa imani kwa Mungu, wapendwa, mambo inakuwa ngumu sana. Mambo yanakuwa magumu. Sasa angalia, Yesu anawaambia msisumbuke maisha yenu, mle nini au mnywe nini, maana wala mili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula? Sasa hapa tunaanza kuonyeshwa sense ya kwa nini tusisumbuke. Huyu Mungu anasema msumbuke mvae nini? Maisha je, si zaidi ya chakula? Anakuonyesha kile kitu tayari kikubwa ameshakupa, maisha. Yaani hicho chakula ambacho unahitaji ni kwa sababu tayari kuna maisha, kwa sababu hamna maiti inahitaji chakula. Kwa hivyo inakuonyesha kama nimekupa maisha, siwezi kushindwa kukupa chakula. Amen. Inaendelea inasema hivi, na mwili zaidi ya mavazi. Unasumbukia mavazi, lakini Mungu tayari amekupa kile cha muhimu ambacho ni mwili. Mwili. Kwa sababu unapotafuta mavazi, unatafuta kwa sababu tayari una nini? Una mwili. Sasa nataka tuendelee. Mstari unasema hivi, mstari wa 26 inasema, waangalieni ndege wa angani. Sasa Yesu anaendelea kuwapa sense. Waangalie. Kuna watu wengi waga they are not observant na maisha. Hawaangalii. Mtu anaishi tu juu anaishi. Na watu wengi, it is very good to sit down uangalie. Nikiwa mtoto mdogo, ni watoto wangapi tulizaliwa nao wakafa? Mbona mimi niko hai? Ni watu wangapi wamepata ajali? Ni watu wangapi wamelazwa hospitali? Ni watu wangapi hawana chakula? Wakati wewe una chakula, wakati wewe uko na afya, Usiangalie vile ambavyo hauna, angalia kile Mungu amefanya. And that is one great secret ya kingdom.
Watu wengi ambao wako kwenye kingdom huwaga hawaangalii kile Mungu hajafanya, because they know their maker will provide. Ndio unaona Yesu anawapa ufahamu wanafunzi waelewe, ili waelewe. Ndio ambia waangalieni ndege. Katika kuangalia utajifunza mambo mengi sana hata kabla hujahubiriwa. Kabla hujaambiwa umelaaniwa, utaona uko hai. Kabla hujaambiwa umetumiwa roho ya mauti, utaona wapendwa, uko hai. Huyu ambaye amekuhifadhi uko hai. Yale ni maneno yanatamkwa. Nani mwenye nguvu? Usidanganyike. Maisha ya mwanadamu 100% yako kwa Mungu. Sio yale maneno watu wanasema. Maneno watu wanakuongeaga mengi. Wengine hata wanatakaga ufe. Hata we mwenyewe usijiamini. Do you know you are even an enemy of yourself? Wewe mwenyewe ni adui wako mwenyewe. Sometimes your mind and your thought itakuonyesha vile maisha yasivyo. Wewe hujasoma, umekaa hivi, kuna mahali unaenda? Hakuna mahali utaenda. Itawezekana? Haitawezekana. Unajijibu wewe mwenyewe. So wakati utategemea akili zako, ndio maana unaona Mungu anatufundisha sana kutotegemea akili zetu na mioyo yetu. Ndio maana kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Daudi. Wakati amepitia hali ngumu, ikafika mahali akasema, moyo wangu mbona kuinama? Si umtumainie Mungu. Ilibidi azungumze, ajizungumzie yeye mwenyewe, azungumze na moyo wake. Sababu wapendwa, usiponena na huo moyo wako, huo moyo utanena na wewe. Na ukumbuke neno linasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Huo moyo utakudanganya hata wakati Mungu anatenda hautaona. Jeremiah 17. Ukifuata hali, ukifuata mawazo yako, ukifuata kile ambacho akili zako na mwili wako unakwambia, utapotea. Ndio maana ukisoma Galatians chapter 5 verse 19 inaongea kuhusu mambo ya mwili, na yote anafuata mwili anataka kufa. Ukifuata mwili utadanganyika, lakini ukifuata roho, unapomfuata Mungu, unapomfuata Yesu, unapokuwa ndani ya ufalme, hapo ndio suluhisho ya maisha iko. Sasa ndio anasema waangalie ndege wa angani ya kwamba hawapandi wala hawavuni. Anaanza kuonyesha maisha yao. Hamaanishi usifanye kazi. Anajaribu kukuonyesha hawa ndege hakuna kitu wanashughulika. Hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani. Yaani hakuna saving. Hakuna kitu wanasave. Lakini kila siku ndege wanakula na kushiba. Yesu anawapa, angalia hiyo meditation, kuangalia tu. Anatoka hapa na kukwambia, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Anakwambia ujue ni Mungu anawalisha. Hawapandi wala hawavuni na hawana saving. Hapa anakuonyesha wewe unapanda na unavuna na uko na saving na bado unalia. Because the life is not in hiyo kupanda na kuvuna na hiyo saving. Ndio Yesu akasema mtu hata akamwambia shetani, kwa sababu shetani alikuta Yesu yuko kwenye hali mbaya sana. Yesu ametoka kufunga na njaa. Akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu. Alikuwa anataka Yesu wa doubt yeye ni mwana wa Mungu. Shetani waga anataka watu wa doubt position ambazo Mungu amewaweka na wamdoubt Mungu. Na watu wengi wanaishi maisha hayo. Ndio unaona mtu anaamini bidii yake zaidi ya kuamini Mungu. Mtu anaamini mali zake zaidi ya kumwamini Mungu. And that is a problem. Hata si kanisani, si wapi, kwa wanadamu wote. Mungu atusaidie. Meshach, Shadrach na Abednego, kile kilifanya wakubali hata waseme hatutainama, walimwamini Mungu.
Na wanasema hata kama Mungu hatatusaidia, hata kama Mungu hatatuokoa, hatutainamia hii miungu. Hatutainamia. Watu wengi wameinama because of their situation. Wanaona wanapitia hali ya moto, wanaona mambo ni moto. Bibi amefanya, bwana amefanya, marafiki wamefanya, sijui nani amefanya. Unapitia hali ngumu, lakini unaamua kuabudu miungu, haupigani ufalme. Umeona? Sasa hapa anaongea kuhusu mahitaji. Wapendwa, kitu kimoja najua kwa maisha, kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu amenipa kwa maisha ambavyo sijawahi kuomba. Na najua hata wewe kuna vitu vingi sana uko navyo na hukuomba. In fact, vitu vingi venye uko navyo si vile uliomba. And I'm sure ukiongea ukweli wa Mungu, that is the truth. Kuna vitu vingi sana uko navyo better than vile ulikuwa unafikiria, better than vile ulikuwa unawaza. Vilitoka wapi? Na si wewe uliombea. God knows what you need better. Kwa hii maisha usijisumbue, usijidharau. Yesu anasema usijisumbue kwa lolote. If you are a child of the kingdom, the kingdom will take care of your needs. Hata kama unalala njaa saa hii, hautalala njaa milele. Mimi nakwambia. Hautalala njaa milele. Hata kama leo hauwezi afford kulipa rent, hautakaa kwa hiyo situation milele. The kingdom will take care. Ni wengi tuliona anashindwa kulipa rent, lakini Mungu anamfungulia njia, anajenga nyumba yake, ama hata si anajenga, anaingia kwenye nyumba ambayo sio yeye amejenga, hajatumia gharama yake, because the kingdom knows how to take care of their children. The kingdom hii ya Mungu inajua. God knows what you need better than what you think. Kuna mtu leo anafikiria yeye ni pesa anahitaji, kumbe after 3 days hautakuwa kwa hii dunia. That is not a prayer. I'm just giving a sample, an example. We don't know what we need better than God. Baba ndio anajuaga vizuri kile mtoto anahitaji, kile kitamfaa mtoto. Mtoto yeye anaweza itisha chochote kwa sababu ya tamaa zake na mahitaji yake na mawazo yake. Lakini baba ndio waga anapima, anajua hii mtoto wangu haitamfaa. Na Mungu awasaidie sana watu wa Mungu. Mungu awasaidie, Mungu akusaidie hata wewe. Ujue kwamba wapendwa, vile ambavyo unajiwaza, Biblia inasema mawazo yetu na ya Mungu yako mbali. Mipango yetu na Mungu haingi, iko mbali sana. Yaani waga tunawaza visivyofaa. Biblia inasema hata hatujui kuomba jinsi ambavyo inatakiwa. Unaona siku hizi mpaka watu wamefake, hata wanasemaje? Ni speaking in tongues, watu wamefake. They are not original tongues. They are not tongues from God. They are babblings. Mtu ana babble tu. Rabababla, la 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 kaka chaka la la la. And you call that tongue. No one to interpret. Kwa sababu even whatever you are speaking, no one can understand. No interpreter. Kwa sababu it is not a language. You are babbling. Wapendwa, tukatae kuishi kwa counterfeit. Tutafute original. Even the kingdom, people are living in counterfeit. They think the kingdom is their religion. They think the kingdom is how much they give. They think the kingdom ni madhehebu yao ama makanisa yao. Let me tell you, the kingdom is in you. You are the church. You are the altar. Altar si pale mbele kwa kanisa. Altar si pale mbele kwa kanisa. Mungu alitoka huko kitambo. That's why you see kitambo ni kuhani peke yake angekanyaga pale. Kulikuwa na vitambaa. Unajua kwa nini kanisani waga kunakuwa na zile curtains zimewekwa nyuma hivi?
Si kwa sababu they are good designers. From first it was the design ya vile ilikuwa imejengwa. It was a plan of God kuanzia mwanzo vile ilikuwa imewekwa. Na hapo mbele hiyo tunaita altar, ilikuwa ni pazia. Hakuna mtu angeingia isipokuwa kuhani. Unanielewa? But when Jesus died, hiyo pazia ilikatika, kumaanisha you can access there. Na kile kilikuwa kinafanya mtu kama amefanya dhambi afie huko, kiliondolewa huko. Eh? Why? Kiliondolewa hapo so that you can access God. Because Yesu alikuja kuleta msamaha, akaja kuleta neema. Na ndio maana injili ni repent for the kingdom of God is at hand. But it is so unfortunate. Eh? We are preaching wealth, money, and all these things. Physical things that cannot bring the kingdom, that cannot give you kingdom. They cannot benefit anything kwa soul yako. Hazisaidia nafsi yako. Pesa inaweza save nafsi yako aje? Haiwezi. For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life. Do you believe in Jesus? That is how you get in the kingdom, by believing in Jesus. And how do you continue being in this kingdom? By obeying. Yesu anasema you can, for without me you can do nothing. John 15 kuanzia 7. Uendelee. Without Jesus we can do nothing. Are you a believer? Are you an unbeliever? Without Jesus you can do nothing. That is the truth. We are talking about the kingdom. Unapoendelea inasema waangalie ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala wakusanyi ghalani. Unakuta people are busy kung'ang'ana. Eh? Baka unapewa, unaona, imagine now you are driving a car. Imagine now, imagine. Watu wanafanya vituko kuanzia asubuhi mpaka jioni. Eh? Eh? Vituko. Lakini havisaidii. Your life inabaki pale pale. Madeni yanabaki pale pale. Machungu yanabaki pale pale. Dhambi inabaki pale pale. Because all these things cannot give you the kingdom. But when the kingdom of God is in you, you have peace, you have joy, you have faith, You have hope. It is only the kingdom of God inaleta hivi vitu zote. Ndio unaona Mungu anasema seek first the kingdom of God and his righteousness. Eh? Angalia tuendelee. Inasema Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Nyinyi je, si bora kupita hao? Mungu anakuonyesha wewe ni better zaidi ya hawa ndege ambao hawapandi, hawavuni na hawana ghala ya kusave. You are better than them. You are better than them. Imagine. It is good to know your position. Watu wengi wanajidharau because they don't know their position in God. They don't know how God value them. Wanatafuta to be valued by people. Wanatafuta watu wawaambie their value. Wapendwa, don't wait for anybody akwambie value yako. Ujue wewe uko na value mbele ya Mungu. Na Mungu anakudhamini sana. Na Mungu anakupenda. Na wakati unaenda nje ya kingdom, you are wasting yourself. Unajitesa, unajiumiza, unajihangaisha. Angalia mstari wa 27 inasema, ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Anakuonyesha hakuna kitu aweza kujiongezea wewe. Hakuna. Anakuambia kuhusu kimo. Imagine that body is yours. Hiyo height ni wewe uko nayo, lakini hakuna kitu unaweza ongeza. Kama huwezi ongeza height, pumzi utajiongeza, afya utajipa, I think sasa unaanza kuelewa kitu. Hata wakati mwingine waga tunang'ang'ana na imili, tunajing'ang'ana. God is a healer. Seek the kingdom. In this kingdom there is healing. When you are sick, unapojua I'm in the kingdom, unajua it is well. Ndio Daudi anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, maana najua. What do you know? Some people, they only know fear. What do you know? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ndio Mungu anasema, my people perish. These are God's people. They are not supposed to perish. Hawatakiwi kupotoshwa. But because they lack knowledge. They lack knowledge about the operation of this kingdom of God. Eh? Wakati watu wa dunia wanatafuta magari na manyumba, hata wao wanatafuta magari na manyumba. Wakati watu wa mataifa wanatafuta mapesa, wao pia wanatafuta mapesa kama wao. So there is no difference. Eh? They want to get to benefit from the kingdom of God, lakini wanafuata sheria za kidunia. It can't work for you, brother. Haiwezi work. You can only benefit from the kingdom ambayo uko ndani. Get in the kingdom. Seek first the kingdom of God. Seek first the kingdom of God. Na tumeona pale, the kingdom of God is not about eating and drinking, but the kingdom of God is righteousness. Na nilikuwa nasema nitaenda kufundisha kuhusu righteousness, lakini nataka kwanza tusome hili somo ili ukaelewe, so that you can come back to your senses. Ujue God is able. This night nataka upate imani kwa Mungu. Ujue sina kazi, mambo yangu iko ngumu. What do I need? Hata kama nimerogwa, hata kama kuna kitu ilifanywa, basi let me get in the kingdom, because when I get in the kingdom, maurogi yote inaondoka, malaana yote inaondoka, vikwazo yote inaondoka, because hakuna kingdom ambayo iko juu na ya nguvu kama kingdom ya Mungu. Kingdom ya watu ina limitations, haiwezi kunisaidia. Kingdom ya shetani ni ya uovu, ni ya kufanya utumwa, ni ya kuleta stress, ni ya kuleta ubaya. The first kingdom is the kingdom of God. The kingdom of God. We are talking about the kingdom of God. Wapendwa, if you take this message serious, if you understand this message, hautasumbuka. Nimeona watu wakifanyishwa sarakasi za kila aina. Oh, Mungu anasema utoe hii pesa hata kama ni kukopa. Mungu anasema hivi, sisi hatutakopa, tutakopesha. Kwa hivyo huyo ni Mungu gani anahubiri? Wapendwa, ili tufike katika kukopesha is because the kingdom is provided. The kingdom of God, when you seek the kingdom of God, it has all things that you are looking for. Eh? Wewe hata hujui siku yako ya kufa wewe. Hata mimi sijui. Wewe unajua? Hujui. When sickness inakuja kwa maisha yako, it just attacks you. It doesn't matter whether you are a bishop, whether you are a pastor, whether wewe ni mshirika ama wewe ni mtu wa aina gani. Wakati ugonjwa inakuja, hakuna mtu taka kuwa mgonjwa. It just hits you. Na waga uamui. If you can't, hauwezi jiamulia kitu kidogo kama hicho. Eh? Unajisumbua nini? Yule ambaye amekuweka healthy huo wakati wote, si umwamini huyo for your health? Eh? Yule ambaye amekuepusha vifo vingi, na unaona ukienda mochari zimejaa, hospitali zimejaa, prison zimejaa. Those are just people like you. Wewe saizi uko kwa nyumba yako, unalala, chakula unakula. Kuna mtu hana chakula. Is a person like you.
Wapendwa, can you stop seeing ambacho Mungu hajafanya? Ona kile Mungu amefanya. Ndio unaona hapa Mungu anakuonyesha kitu. Uangalia hao ndege. Anza kuobserve. Most of the people, they don't observe the works of God. Awanga, they don't take time. They don't take time. Angalia inasema nini? Mstari wa 29. Inasema, nami nawaambia kwamba hata Suleiman katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Mstari wa 30. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni. Sasa anakuonyesha, sasa uangalie majani nayo. Eti majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni. Je, hatazidi sana kuwavika nyinyi enyi wa imani haba? Kwa hiyo shida ya watu ni imani. Haumwamini Mungu juu ya maisha yako. That is a problem. Faith comes by hearing and hearing by the word of God. Na ndio maana mafundisho haya yapo ili upate imani kwa Mungu, ujue Mungu yupo aliyekuumba kwa mfano wake. Ni nani alidesign akajua ni wapi macho yatakuwa? Yuko wapi plana aliyeamua mahali pua itakuwa? Tulikuta tayari kila kitu kimechorwa, ramani imewekwa, dunia ipo, mbingu ipo, jua lipo. Wanadamu wote walikuta mambo yapo vile yapo, na hakuna yoyote anaweza kubadilisha dunia. Miaka yote dunia inazunguka, iko pale pale. Hamna mtu anaweza badilisha mbingu ije chini na dunia iende juu. Kila kitu kiko pale kwa ile position ambayo Mungu aliweka. The same thing applies kwa maisha yako ndugu yangu. Wacha wasiwasi. Your life, leave it to God. Kuna misingi ameshaweka. Amekuumba kwa mfano wake. Anajua every plan. Unafikiria nani anatoaga jua? Unafikiri inajitoa? Mwezi? Have you ever thought? Wapendwa, when you think deep about these things, you'll glorify God. Mungu akubariki sana. Shikilia imani. Nataka tutakutana kwenye episode hiyo ingine ya tatu, ya part 3, talking about the kingdom of God. God bless you.